Kwa kweli mimi ni Jangwani, wana Jangwa pale Yanga. Mimi ni mshabiki kabisa wa Yanga na ni mechi za nyuma nyuma, kipindi niko Dar es Salaam nilikuwa na mshikaji wangu tulikuwa tunauza hata tickets. Alikuwa ya kabisa, mimi Yanga huwa naishabikia sana kutokana na Warundi walio kushamiri pale, kama nikiangalia Tambwe Hamisi, DJ Kavumbavu kabla hajaenda Azam. Of course mimi ni mshabiki wa Yanga.
Sasa hivi kuna Mustafa Suleiman.
Hivi kuna Mustafa Suleiman, huyu alikuja baada ya mimi nisharudi huku hivi, lakini nawatakia tu mafanikio mema katika gemu ya Jumatano. Ushindi ni kitu bora sana katika maisha na kila mtu anapenda kushinda. Ndio hivyo.
Labda unamzungumzaje Hamisi Tambwe ni hapa kwa Burundi na pia aliweza kuchezea Yanga?
Hamisi Tambwe hapa hapa Burundi kwanza alikuwa anatisha. Nikitumia Kiswahili cha ujanja ujanja, ule ni kitumba cha nyoka kishi uoga. Tambwe Hamisi ni striker ambaye Afrika Mashariki huku Afrika yetu East Africa kwa anatisha. Ni striker ambaye yuko vizuri na anajua umuhimu wake katika uwanja. Nilisikitika sana kwa sababu Lodi Mavugo alimchukua Simba. Simba hawakujua kisi ya kumchezesha. Lakini Lodi Mavugo ni bonge la striker. So unaona hivi sasa hivi alienda kule, alienda Zimbabwe, sijui Malawi pale, Zambia. Katoka top score, kachukua kiatu cha dhahabu. Walikuwa wafungaji watatu. Yeye alikuja kukuta ligi iko katikati ya ligi na akatoka top score. Sasa hivi walimnunua kule Morocco. Unaona? Yaani of course hapa Burundi sisi tuna vipaji. Sema mpira wetu hapa sponsor. Sponsor ndio kitu kinasumbua sana sana, ndio maana unakutana na wachezaji wengi wanaenda Rwanda, wanaenda Tanzania na zingine nchi ambazo ni jirani jirani. Lakini soka hapa kwetu Burundi tuna vipaji, tuna wachezaji wazuri. Naamini kabisa Tanzania huwa wanapenda vipaji vya Burundi.
Labda kwa Hamisi Tambwe kama wasiofahamu, labda sasa hivi kuna timu gani labda kama unaweza kufuatilia?
Kwa sasa hivi Tambwe Hamisi nadhani kwa sababu hawamuongelei sana katika, na sasa hivi niko nasikia kipindi cha michezo hapa na mara nyingi huwa hawamuongelee, lakini sijui sasa hivi iko kwenye timu gani Tanzania, sijui. Mimi nimemwacha
Kaenda Oman.
Alikuwa ameenda
Kaenda Oman Fanja.
kaenda Omani Fanja. Sasa hiyo mafanikio yake, si unajua tena namtakia tu kila la heri striker wetu ule, ni tunamkubali sana hapa kwetu Burundi.
lakini Mavugo ndo tishio.
Mavugo hapa kwetu ni tishio, lakini kitu kimenisikitisha sana Simba hakujua kisi ya kumtumia ule mshikaji. Simba hakujua kisi ya kumtumia, lakini ni bonge la striker na ni mtu kwanza tumeona tu mechi zake nyingi pale akicheza na Yanga aliwahi kutupia. Unaona, na ukishatupia katika mechi ya Simba na Yanga ujue wewe ni striker mzuri afu ni mchezaji tishio. Kwa kweli Mavugo ni bado kijana mdogo. Bado kijana mdogo, ana mafanikio mazuri sana, lakini mimi kwa Mbwana Samatta na Msuva mmeshanimaliza. Mbwana Samatta ule mimi namuita Samagoli. Jamaa yule anatisha na Msuva, naweza nikawaambia tu Warundi hawa watu wawili wana speed mbaya sana.
Lakini pia ni kocha ni Burundi na anakuja kuadhibu nyumbani.
Of course Etienne ni kweli atahitaji atafute hiyo nafasi kwa sababu nasikia ni wa muda, kocha wa muda, lakini atahitaji mechi ya leo apate ushindi kwa sababu apate sana nafasi ya kuwa kocha sasa hivi. Lakini kihistoria, tukikwenda kihistoria, kwa sababu kila kitu kinakwenda na historia, Tanzania haijawahi kushinda Burundi hapa nyumbani kwetu.
Je, ungekuwa wewe kocha ungeamua nini sasa? Nyumbani kwenu na unaenda kufunga ndugu zako.
Kama Etienne, mimi kama ndio Etienne, ni lazima niwe na matumaini ya kuishinda Burundi kwa sababu nipate ile nafasi na heshima, kwa sababu ukipata ushindi nyumbani kwenu afu ni timu, ni mtu wa nyumbani afu timu jirani na wamemkubali.
Mtu wa nyumbani.
Unajua Tanzania imeshapitia na makocha wengi sana, tena wakocha wazuri, Maxima kama sijui ule Mbrazil ule alikuja huyu ambaye aliwapeleka mpaka Kani. Unaona, ni wale wakocha wazuri. Tukiangalia huyu Emmanuel Amonike, kama ni Emmanuel Amonike, ule ashashiriki Africon sana tu na ashachukua Africon. Unaona, sasa Tanzania ni timu sio ya kubezi kwa hii East Africa, kwa sababu Tanzania sasa hivi inakuwa na, tuache Uganda. Mimi ukitoa Uganda, mimi nachukua gani Tanzania afu naichukua Burundi. Mimi naitwa Mzaramo wa Burundi, naitwa Sinswetu Kamadi. Mimi ni Mzaramo wa Buyenzi, mimi mzao wa Buyenzi na makuzi yangu, lakini sijakulia sana Burundi. Na ndio kwa maana ukiangalia Kiswahili changu kimenyoka ile mbaya mbaya.